Colleague Murimi Mwangi. Let's now cross over to the counties, but still handle matters BBI and report. We talk to our man on the ground in the coastal region, that is Tobias Chanji. Tobias Chanji, good morning. So the report is out, a lot of political division, but what are Kenyans saying in the coast region?
A very good morning, Brenda. Mombasa residents are some of the Kenyans who are following keenly yesterday on the release of the report. And today we just want to sample the views of common Kenyans, those who are small-scale business people, and also just those who are passing by, if at all they understand the BBI, or if they understand maybe what their expectations met during yesterday's handover to the public by the president, that is President Uhuru Kenyatta, and also the former Prime Minister Raila Odinga. So with me here is one of the residents of Mombasa. Tuanze tu na majina yako mzee, tuelezee majina yako ni yapi. Kidogo nilikuwa nakuona unakimbia, lakini tuzungumze Kiswahili. Majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Joseph Okoth.
Naam, wewe unaelewaje kuhusiana na BBI?
BBI naona ni sawa kulingana na jinsi walivyopanga. Naona ni sawa kulingana na vile walisema nini Prime Minister atachaguliwa na rais. Naona ni sawa kulingana na vile hali ya sasa itakuwa muhimu sana. Kwa maana tunasherehekea na tunashangilia mkono, watu wote washerehekee na iwe tuwe pamoja.
Labda kipenge kipi kingine ambacho unaona labda kilikuwa ni kizuri na kipi ambacho unaona labda hakifai kuwa katika ripoti hiyo?
Mimi naona yote ni sawa tu, hakuna ubaya wote kwa ajili wananchi wakuwa wamekataa na naona wamesherehekea wote wakakubali. Ndio.
Naam, shukrani kabisa. Kisha kuna jamaa wacha tuongee na mwenzako hapa mmoja. Nimekuona ukiuza ndizi hapa, sijui umeuza ndizi ngapi? Tuanze na majina yako.
Majina yangu ni Benjamin Musyoka.
Unaelewa BBI kivyako? BBI inamaanisha nini wewe?
BBI general naona ni issue imekuja kubadilisha maisha ya Kenya vile ilikuwa ilete utofauti. Yeah.
Labda ilikuja kubadilisha vipi na Wakenya wanataka nini ndio ibadilike?
BBI vile imekuja kubadilisha hasa kwa Wakenya, tunaamini italeta change positive, itakuja kubadilisha maisha kwa usawa na kwa uzuri zaidi kuliko vile ilikuwa. Na matarajio ya kila Mkenya ni kuwa BBI italeta maisha mwafaka na bora kuliko yale akiishi.
Jamaa nikanganya zaidi, unasema italeta maisha mwafaka, lakini labda kuja na maisha mwafaka lazima kuwe kulikuwa na tatizo. Tatizo lilikuwa lipi?
Tatizo kwanza, kama vile kila Mkenya analia ni kuwa hakuna kazi. Hiyo ndio kila Mkenya analia, pia ukosefu wa pesa. So kila mmoja anatarajia kuwa at least BBI ikipita mambo atakuwa ni bora, pengine pesa itakuwa ina circulate, watu wataweza kupata pesa, at least maisha yabadilike.
Labda kisiasa, matarajio yako ambayo ulikuwa umetarajia yamezingatiwa katika ripoti hii?
Ya, nitadhani kuwa yamezingatiwa katika ripoti ya BBI, na kama matarajio yangu binafsi ni kuwa tutapata viongozi ambao wataleta mwelekeo mzuri na kutubadilisha maisha yetu.
Hivyo kuanzia jana tangu ilipopitishwa, sijui kama ulikuwa unafuatilia, labda kutoka hapa kitu gani ambacho kinafaa kifanywe?
Mimi sikuwa nafuatilia, lakini generally sisi tunataka leave alone kufuatilia, si kufuatilia, lakini tunataka at least watubadilishie hali kama vijana tu tunaweza pata ajira tukaweza kujimudu.
Naam. Shukrani kabisa. Wacha niongee na wenzako hapa ambao pia vile vile wanaendelea kuuza ndizi. Ujambo kaka, tuanze na majina yako tu. Nitakushikia.
Ngome. Ngome Juma.
Naona unafanya biashara ya kuuza ndizi hapa na ushauza ndizi nyingi sana. Tuelezee kama unajua maana ama unaelewa kuhusiana na BBI.
BBI sielewi.
Huelewi BBI nini? Na unaelewa kuwa jana kulikuwa na ripoti inatolewa kuhusiana na BBI?
Ba.
Huelewi kabisa. Labda matarajio yako ni yapi ikiwa nitakufahamisha baadaye BBI ni nini?
Maana BBI?
Hujui kama kulikuwa na uzinduzi wowote wa ripoti hiyo hiyo jana na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine?
Sijaangalia.
Hujui? Tupate labda mwenzako naye kama anajua. Vile vile unaelewa kuhusiana na BBI?
BBI. Sijui mimi kuhusiana na BBI.
Hujui BBI. Na hujui kama kuna ripoti ilikuwa inatolewa jana?
Sijui kama kuna ripoti.
Okay, sawa. Well, Brenda, there you go. You've heard it. Those are some of Kenyans as we spoke with them. Some of them knows about BBI, but while others, the government needs to do a lot of civic or sensitization so that they can know what BBI stands for. And as they've said, they are even not aware that this report was released yesterday in Nairobi. Back to in studio.
So much, Tobias Chanji, for that report, but really sad that some Kenyans don't even know that the BBI report exists and the content of that report. It means that government has to do